Karibuni sana kwenye chaneli yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe hapo chini, una like na kushare, au sio guys? Yes, leo nina video nzuri sana ambayo nataka niwaletee na naamini video mtaipenda sana. Sababu kwa muda mrefu sana nimekuwa nimetaka nilete video lakini nimekuwa naona uvivu, but leo I promise you guys mtaipenda hii video, au sio guys? Wengi sana nadhani tunaamini kwamba tukija Ulaya basi tutaweza kufanya kazi, yani kuna uhakika kupata kazi. Umeona? Tutapata kazi, tutapata elimu nzuri, tutapata kazi, tutaweza kupata mishahara mizuri, tutaweza kusaidia familia zetu. Lakini je, ni kweli Ulaya ni, yani umuhimu wa Ulaya ni kazi tu? Kazi tu? Lakini sasa kuna wengine sasa ambao hata wengine ndio hawajui kabisa hata umuhimu wa kuja Ulaya au kwa nini watu wanafight kufa na kupona kuja Ulaya. Wengine ndio hata hawajui. Kwa sababu kuna mmoja juzi alicomment kwenye video yangu akawa anasema yani mimi nitafute, kuna video nilikuwa nimefanya nimeongelea kuhusu, kuna video nilikuwa nimefanya nimeongelea kuhusu ilikuwa ni scholar, no, ilikuwa ni kusoma lugha ya Kijerumani alafu kufanya kazi ya kivolunteer. Nikawa nimesema kwamba kila kozi moja ni 600,000, kitu kama hicho nafikiri. Yule dada akasema yani mimi nitafute 600,000 nzima hiyo tu kwa ajili ya kuja Ulaya. Umeona? Mimi nikashangaa. Nikabidi nimuulize, nikamuuliza kwani wewe Ulaya unataka kuja hasa kwa sababu gani? Ni yani alivyo comment tu hivyo nikajua moja kwa moja huyu hata haelewi yani Ulaya kuna kitu gani special kinachowafanya watu wahangaike kuja Ulaya. Yaani haelewi hata nini kinaendelea Ulaya. Akaniambia hata mimi badala ya kunijibu swali langu kwamba wewe kwani wewe unataka kuja Ulaya kufanya nini? Baada ya kunijibu swali langu yeye akasema amna, hata mimi nataka pia kuja Ulaya dada. Yaani hata mimi ningeweza ningekuja dada, nataka kweli kuja. Nikamwambia hujanijibu swali langu. Nimekuuliza ndio nataka kuja, lakini wewe unavyofikiria kwa nini wenzio wanapigana wanataka kuja au wanafight wanataka kuja? Au wataka maoni unataka kuja kwa ajili gani muhimu? Yaani kitu gani muhimu hasa kinachokufanya wewe utake kuja? Nikamuuliza, akaniambia yani comment aliyo comment yani mambo ya ajabu sana, akakomenti mambo ya ajabu kabisa. Yaani hakunielewa, akakomenti sijui mambo ya kujiuza, au sijui kujiuza, sijui vitu gani, sijui nikawa sijamuelewa. Kama huyu vipi? Yani hayupo kabisa kwenye hii dunia. Yaani haelewi. Ikabidi nimuulize kwani una miaka mingapi? Akaniambia na miaka 21, nafikiri kama iko miaka kama 21. Nikasema sio kosa lake na siwezi kumblame. Unajua? Pengine hivyo ndio vitu alivyovisikia kuhusu Ulaya. Kwa hiyo mtu kila kitu anachokisikia ndio kitu anachokiamini au ndio kitu anachokichukulia. Umeona? Ndio maana nikasema acha nifanye video maalum leo. Ni mention baadhi tu ya umuhimu au vitu vinavyofanya watu wapigane kuja Ulaya au vitu gani muhimu sana huku Ulaya au kwa nini mfano kwa mimi binafsi siwezi kujiongelea kwa sababu hata mimi wakati nakuja Ulaya kipindi kabla sijaja lengo langu au na mimi nilikuwa najua kwamba ukija Ulaya kitu kikubwa muhimu ni kazi, kwamba nitakuja nitapata kazi, chances za kazi nyingi. Ndio nilikuwa najua na mimi ni hiyo sababu tu, hiyo tu moja tu. Lakini kumbe sikujua. Lakini baada ya kuja sasa hapa ndio naona kumbe kuna hiki, kumbe kuna hiki. Kila siku bado najifunza kwa sababu yani hiyo ndio moja, ndio kitu kimoja kizuri kuhusu Ulaya. Yani kila siku watakusurprise. Kila siku watakusurprise na kitu hiki, kitu hiki. Vitu vingi sana muhimu vya Ulaya. Na kabla sijaendelea kuviongea hivyo vitu kwamba niongee kitu kingine. Sisi East Africa, watu wa Afrika Mashariki pengine au watu wa Tanzania, okay, nijiweke tu sisi wa Tanzania, nisi waingize watu wengine pia. Nafikiri sisi wa Tanzania ndio watu pekee ambao tupo nyuma nafikiri katika dunia nzima, pengine katika Afrika nzima. Yaani sisi hatujui kinachoendelea Ulaya. Na sababu kwa nini nasema hivyo? Hatujui kwa sababu na mimi mmoja wapo, na sio mbaya kwa sababu hatuna taarifa, hatujui vitu kama hivi mtu unavisikia wapi? Kwa sababu mtu lazima usikie ndio ujue, umeona? Kama hujakisikia huwezi kujua. Kwa hiyo sasa nitaongea leo kwa nini ni watu wanafight. Na kwa wale ambao hamuelewi mnaweza mkasema watu wanafight wapi Mama Franjo? Kwani watu wanafight wapi? Okay, hiyo naona nitaweka video kidogo au nitaweka video peke yake. Kama watu wanafight usiku na mchana kwa ajili ya kuja Ulaya. Sasa unaweza ukajiuliza Mama Franjo wanafight kivipi? Kwa ajili tu ya njia ya kazi au nini? Hapana guys. Kama mmewahi kusikia kuhusu Libya, nafikiri mmeshasikia kuhusu Libya. Kwa ambao mmewahi kusikia, lakini najua kuna wengine hamjawahi kusikia wala mjui Libya ni kitu gani. Jamani, Libya ni nchi ambayo alikuwa anatawala huyu Muammar Gaddafi. Hiyo nchi ya Libya nadhani iko, mnafahamu, iko mpakani mwa, ipo katikati, ambayo ndio mpaka mwishoni mwa bara la Afrika, na alafu inakuja bahari ya Mediterranean. Yes guys, huku iko Libya, huku iko Spain, Italy, alafu katikati inatenganishwa na bahari ya Mediterranean.
Ocean ambayo ndio inatenganisha bara la Afrika na Ulaya. Na hiyo bahari sio kubwa sana, naweza nikasema. Kwa maana hiyo watu wanasafiri kutoka nchi zote huko Ghana, kutoka Nigeria, kutoka Guinea, kutoka yani hizi nchi za pembeni pembezoni wenzetu wote au ndio wanahangaika usiku na mchana, wanaenda mpaka Libya. Umeona, watavushwa huko kwa njia ambazo sio halali. Wanapelekwa huko, wanapelekwa na magari na manini, wanapitia mateso mengi sana. Nafikiri kama kuna kipindi mnakumbuka, kuna habari ilienea sana miaka miwili iliyopita mitatu, ilienea, okay we drive, wait Anjo. Kuna habari ilienea kwamba Waafrika wanawauza Waafrika wenzao, Waafrika wanawafanya Waafrika wenzao watumwa. Ilikuwa Libya, watu wakatoa kwenye ma Instagram, watu wakaongea wakawanasema, lakini walikuwa hawaelewi. Yani watu walikuwa na comment, mimi nilikuwa nawaangalia tu, walikuwa hawatawaelewi nini kinaendelea mpaka imefikia hapo. Hawaelewi kwamba hao wenyewe wa Nigeria, wa Ghana na watu wa Guinea, watu wao mataifa ya juu juu hawa wote ndio wanakimbilia hiyo njia, wanaenda kwa Libya. Na Walibya ni makatili kuliko watu wote. Yani ni watu makatili sijawahi kuona. Na kama mnavyofahamu Walibya ni weupe, sio kama sisi weusi. Japo ipo Afrika lakini kama wa Morocco, wa Morocco nao ni weupe kama Waarabu. Naweza kusema kama Waarabu wa Afrika yani. Jinsi walivyo ni Waarabu, tabia zao zote za Kiarabu. Watu wa Libya ni wagaidi, yani sijawahi kuona. Yani wanawatesa huko wa Nigeria, wa Ghana wanateswa vibaya mno. Anyway, kama nitapata baadhi ya clip nitaweka. Nini sasa kinaendelea? Nataka nielezee vyote hivi ili mtu aweze kuelewa. Maanake kuna watu wanachukulia poa, watu wanachukulia poa, watu wanachukulia, yani kuna watu hawaelewi kwa nini watu wana fight. Unaona? Yani unaweza kusema kwa nini watu wana fight kuja Ulaya? Kwa ajili tu ya kazi? Hapana guys. Huko sasa ndio nataka nielezee mjue kwamba watu wana fight kiasi gani na kwa nini wana fight, au kwa nini watu wana, au kwa nini hata mimi nashukuru kuwa hapa nilipo. Iko hivi. Fika huko wa Morocco pia na wengine wanaenda Libya. Wakishafika Libya pale wanalipa a lot of money, lakini wanalipa hela nyingi, lakini wengine wanatekwa hapo hapo, wengine wanafanyiwa vitu vibaya, wengine wanauliwa, wengine vitu vingi vinawatokea wakiwa kwenye hizo sehemu za kuwavusha, kwa sababu wanawavusha kiiligo, sio halali. Kwa maana hiyo wanakuwa wanaoficha, ni mabunduki wanapigana na wale ambao watu wanawasafirisha na wale watu ambao wa serikali ambao wanatakiwa wazuie wale watu wasafirishwe, sababu Ulaya imekataa. Anyway, hiyo ni story ya siku nyingine, lakini leo nataka niwape tu summary kidogo watu wanafight kiasi gani kuja Ulaya na kwa nini wanafight hivyo. Yes guys. Kwa hiyo wale watu wakishafika pale wanapitia mambo mengi, mambo mengi, wengine wananyimwa chakula, wengine wana... Anyway, nitaweka baadhi ya video kama zitakuwa hazina copyright na YouTube nitaziweka hapa ninavyokuwa naelezea. Kwa hiyo wale watu wakishafika pale wanalipa a lot of money ili wavushwe kutoka pale Libya kuja Ulaya, ambao wana nchi wanazofikia ni Spain na Italy. Ndio nchi nyingi ambazo yani ndio iko mpakani. Umeona? Na hiyo bahari imepakana na hiyo bahari ya Mediterranean Sea. Kwa maana hiyo zile boti sasa wanazopitia kuwavushia, zile boti ni boti ndogo, alafu sio boti sefu. Maji bahari ni kubwa, maji ni mengi, alafu viboti ni vidogo. Kwa maana hiyo boti moja unaweza kupakia, boti moja ya kupakia labda watu 30, unaweza kupakiwa watu 100. Boti moja ya kupakia watu 100, unaweza kupakiwa watu 300. Kwa sababu gani? Wale watu wa okay, wait. Wale watu wanaosafirisha wao lengo lao ni kupata hela, wajali ulinzi wa wale watu. Na mbaya zaidi hawaendi na wale watu wanaosafirisha na wenyewe hawaendi. Hapana. Wanawapakia nyinyi wenyewe tu wasafiri muende wenyewe. Yaani boti inaelea tu yenyewe, iende yenyewe, ipigwe na nyingine zina moto, wanaambieni tu nyie, kwa sababu wanajua hiyo ndio direction. Watawaambia tu haya jamani, kwa elini. Umeona? Sio kama nao wenyewe wanapanda panda, kwa sababu wao wakipanda, wakija wakikamatwa huku wanapelekwa jela. Kwa sababu wanasafirisha watu ki illegal, sio kihalali. Umeona? Kwa hiyo wao hawapandi. Wanawapakiza wenyewe, mtajua wenyewe humo humo. Sasa watu humo wanaenda na watoto wao wachanga, wengine wajawazito, wengine ukiwa na waume zao, wengine na watoto wao na familia nzima, wengine wazee, wengine vijana, wengine watoto, yani kila aina ya watu. Sasa ndo sababu naweka hii video, kwa nini watu wanachukua hatari hiyo. Sasa nini kinatokea? Boti kama nilivyowaambia ilitakiwa ipakize watu 30 au watu 100. Boti inaenda kupakiza watu 300. Fikiria boti ya watu 30 ndio kupakia watu 300. Nini kinafanyika? Boti itaenda ikifika kati kwenye maji mengi imezidiwa uzito wa watu. Eiza mambo mawili. Eiza Mungu awasaidie iende kama kuna meli kubwa za ulinzi, eiza za Libya zenyewe ziwaone, wawakamate warudishe Libya, au meli za Ulaya kama wamefikia sehemu nzuri za Ulaya zikiwaona wawaokoe wapeleke Ulaya, au zizame.
Meli ziko boti ziko lapse, sio meli, boti vile viboti manake. Viboti, mitumbwi, kila kitu wanatumia kusafiri. Vididimi, vizame chini watu wafe. Nawaambia millions of people wamekuwa, milioni na milioni wa watu wamefariki kwenye hii bahari ya Mediterranean. Yaani kama kuna bahari imetoa kafara ya watu, kama kuna bahari imekunywa damu za Waafrika, kama kuna bahari, yani naongea mpaka najisikia leo inaniuma. Guys, amjui nini kinaendelea, amjui watu wanafight kiasi gani kuja Ulaya, na leo nitaelezea kwa vitu gani. Maana mtu mwingine anachukulia poa, anakuja na comment kitu ambacho unaona, hey, my dear, hujui hata nini kinaendelea kwenye hii dunia. Bora sometime ukiona kitu usicomment, ukaache tu kimya. Yale maboti jamani, ni mamilioni ya watu yanazama, mamilioni ya watu, si watoto wadogo, si watoto wachanga, wajawazito, watu wazee. Sasa wewe jiulize, wewe unaweza kuwa kijana unapata chance yote ya kawaida tu ya kufight, kutafuta hela, kusoma kama hivi nazozileta za internship za nini za nini, unaona yani nitoe hela yote kwa ajili ya Ulaya. Guys, kuna wenzenu hizo chance hawana, kwa sababu kama Nigeria yenyewe tu jinsi ilivyo, yani hata kama mtu akisoma, hata mtu akiwa na vigezo vyote, ni nchi ambayo inaekewa kidogo ugumu kwa sababu imeharibu vitu vingi sana huko nyuma. Umeona? Kwa hiyo wao kupata visa tu automatic ni ngumu. Tofauti na sisi wa Tanzania ni watu wema, hatuna matatizo na mtu. Huku Ulaya pia tujafanya matatizo yoyote. Kwa hiyo hatuna bani yoyote, hatuna ubaya wowote na nchi yoyote ile wa Tanzania. Kwa hiyo moja kwa moja basi kwenye lengo la hii video, kuna nini hasa Ulaya? Kwa nini watu wa sacrifice kiasi hicho kwa ajili tu ya kutaka kuja Ulaya? Kwa nini? Twende basi moja kwa moja niwaambie. Sasa sijui nianze na kipi? Nianze na kipi guys? Sijui nianze na kipi. Okay, nianze na kazi. Kwa sababu kazi ndio kitu kikubwa watu mnakifahamu. Okay, kwa Ulaya ndio hivyo. Kama mnavyofahamu ndio hivyo. Ulaya huku ukija pia ni hivyo hivyo. Kwamba yani kazi yani zimejaa. Wewe tu mwenyewe ukatae. Uwe na elimu, umesoma mpaka ma masters manini, utapata kazi. Uwe hauna elimu kabisa, yani hujasoma hata darasa moja, bado utapata kazi. Yani haijalishi level yako ni na uzuri sio tu kwamba utaingia mwenyewe mtaani kutafuta kazi, hapana. Serikali yenyewe ina kitengo chake. Yaani huku kila kitu kina kitengo chake. Elimu ina kitengo chake, mambo ya kazi ina kitengo chake. Na wenyewe wanakaa, yani sio kama Tanzania wizara ya kazi, sio vijana na manini na nini, ni tunasikiaga tu wizara kama wizara hewa. Lakini Tanzania huku Ujerumani ni maofisi imekaa, kila mtu kama mimi na mtu wangu, huyu ana mtu wake, yule ana mtu wake. Yani kila mtu ana mtu wake ambaye kila from time to time atampigia simu, halo, umeshapata kazi bado? Kwa sababu gani siwezi kufanya kazi? Siwezi kufanya kazi labda naumwa au na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Okay, muda wako umeisha, au labda unasoma. Okay, umemaliza, unaenda kwa mtu wako, halo, nimemaliza shule ile nilikuwa nasoma, sasa nataka nitafute kazi. Okay, mnakaa kwenye dawati wewe na yeye. Unataka kazi gani? Kazi hii na hii na hii na hii. Okay, anaanza. Okay, umesoma hiki na hiki. Kwa hiyo unataka wewe labda tunavyoangalia kwa saizi hamna, lakini kuna hii na hii na unaonaje? Hii nimeipenda. Okay, basi anakusaidia kabisa. Mnaandika tata tata tata, mnaandika kama ni CV kukuandikia tata, kukutumia kabisa kila kitu kitu, hata kuwekea email kila kitu. Ikiwezekana hata yeye mwenyewe anaweza kuchukua simu, halo, na mtu hapa kuna tangazo la kazi tumeliona hapa, kuna mtu anataka hii kazi. Kwa hiyo mnasemaje, bado mna nafasi au hamna? Ah, nafasi zipo. Sawa basi huyo mtu aje siku fulani tuje tuongee naye. Okay, sawa, amemaliza. Yaani hapa Ujerumani ndio ilivyo. Na hiyo ni mtu kwa mtu. Yaani sio kama hiyo ni kuna daraja la mtu ndio atafanywa hivyo, daraja nyingine hamna. Yaani wao wenyewe ndio watakuamsha wewe, halo halo halo. Umemaliza shule sasa hivi utafute kazi. Au wewe umemaliza mambo ya kuzaa labda sasa hivi muda wa kufanya kazi. Mwanao kashaenda shule inabidi uende kazini. Umeona? Yaani wao wenyewe ndio watakulazimisha wewe ukafanye kazi. Umeona? Wao wenyewe ni mmoja mmoja, yani kila mtu yupo kwenye system, kila mtu yupo kwenye kompyuta. Mtu akichukua kitambulisho chako akiingiza tu anajua taarifa zako zote. Umeona? Kwa hiyo wanashughulikia mmoja na mmoja. Hiyo ndio faida ya kwanza, kwamba kazi na wizara ya kazi ni inafanya kazi na mmoja mmoja, sio wizara ya kazi yewa tunaisikiaga tu wizara ya kazi sijui nini na watoto sijui na vitu gani vitu gani. Huku ni vitu vinafanya kazi. Hiyo ndio faida ya kwanza. Yaani hauwezi ukakaa ukasema utake kazi huku Ujerumani ukose. Labda kuna baadhi ya vijiji, alafu vijijini mara nyingi inategemea kijiji na kijiji. Kama hiki kijiji na mimi kusema kweli kina kazi sana, lakini kuna vijiji vingine unakuta hamna mahoteli, hamna vitu vingi, unaona. Kwa hiyo hata kazi pengine inaweza kuwa labda kwa mtu asiyesoma kwenye vitu hivi kazi hamna. Unaweza kazi zikawepo labda za watu waliosoma au watu wasiosoma, labda yeye kasoma, so sometime inakuwaga hivyo. Lakini kazi kusema kwamba Ujerumani nzima mimi naishi Ujerumani nimekosa kazi, my dear, labda umetaka mwenyewe. Hakuna kitu kama hicho.
Sababu ya pili, acha niongelee pesa za kuishi. Sasa mfano kazi hauna, unafanya nini? Sababu nasema okay mama Franjo, haiwezekani labda okay, sasa kama kazi mtu una, unafanyeje? Ndio niongelee hiyo pesa za nini, za kuishi. Hapa Ulaya kuna mfano kwa Ujerumani kuna kitu kinaitwa Hartz IV, lakini sasa wamebadilisha jina wanaita Bürgergeld. Hii ni nini? Hizi ni hela zinatolewa kwa watu ambao hawana kazi. Yes guys. Na sio ku hawana kazi kwa sababu hawana kazi, hapana. Inawezekana mtu huna kazi, labda unaumwa na umeandikiwa kabisa na dokta kwamba huyu mtu anaumwa hawezi kufanya kazi. Umeona? Labda kwa kipindi hiki au hata kwa muda mrefu. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa anapewa hela. Umeona? Kwa hiyo hizo hela anazopewa ni kwa ajili ya kufanya nini? Kujikimu. Ambayo atapewa hela ya kula chakula kwa kila mwisho wa mwezi, atapewa hela ya kulipia nyumba kila mwisho wa mwezi. Atapewa hela ya nini kingine? Yeah, ni hivyo. Atapewa hela ya kula, atalipiwa pia na nyumba anayoishi. Kila mwisho wa mwezi atakuwa anapewa hela. Lakini hizi hela huwa wamepiga mahesabu pamoja pia na kuvaa. Kwa hiyo kila kitu, yani mambo mahitaji yake, yani mahitaji ya kila siku. Umeona? Atapewa yote. Ambapo hizi hela zitakufanya wewe uweze kuishi kawaida. Yaani sio luxury kwamba sijui ufanye vitu gani, sijui ucruise, sijui ukale mabata. No, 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 hutaweza kula bata. Sababu hela unapewa ni maximum, yani iko maximum, yani wamepiga mahesabu, si wanajua gharama vyakula na gharama mavazi na nini na nini. Kwa hiyo hela wameziweka tu maximum kuweza mtu kumfanya aweze kuishi kawaida tu, yani bila makelele, bila kupiga kula mabata. Umeona? Kwa hiyo mtu atapewa hela zake na anaishi vizuri kabisa, vizuri kabisa bila tatizo lolote. Na kama akiwa pia labda ametoka kujifungua kuna hela atapewa. Yaani kuna vitu vingi, yani in short tu nielezee kwa kifupi, sababu nikisema niende deep naweza video nzima nikaishia tu kuongelea kuhusu hii. Na mimi nataka niongee point zote. So point ya pili ni hii kwamba kama kazi una basi utapewa hela za kujikimu. Yes guys, kila mtu unayemwona, mfano naongelea kwa Ujerumani. Space, nchi nyingi wanafanya lakini sio zote za Ulaya. Kwamba hivi vitu nitakavyoingia vitu watu hapana. Nchi nyingi wanafanya lakini sio zote za Ulaya. Ndio maana case study yangu, mfano wangu wa nchi ni nchi ya Ujerumani. Yes guys. Kwa hiyo kila mtu unayemuona Ujerumani, kila mtu unayemuona Ujerumani akishakuwa kwenye system, yani akawa na akaingiza tu kwenye system za Ujerumani, awe mkimbizi awe sio mkimbizi, hizi process zote zinafanyika. Japo zinakuwa zinatofautiana na base hela zinakuwa zinatofautiana, lakini wote wanakuwa wanashughulikiwa. Yes guys. Okay? So ndio hivyo. Kwa hiyo mtu labda anaumwa, naona na lazima wathibitishe kwamba huyu kweli anaumwa, hawezi kufanya kazi kwa kipindi hiki. Kama ni cha moja kwa moja basi atapewa hela, lakini sio na hao job center, watapewa na makampuni mengine watampa pia hela wao wa serikali, lakini ila watu wengine. Na mtu akizeeka pia, au mtu labda amekuja mzee, umeona hawezi kufanya tena kazi, hela atakayopewa atapewa na watu wengine. Umeona, sio kampuni ile anayopewa mtu kijana ambaye hafanyi kazi, atapewa sehemu nyingine. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba unapewa hela. Uwe mzee, uwe kijana, uwe unaumwa, uwe mlemavu, uwe una nini, utapewa hela, utaishi maisha yako kama kawaida. Hakuna kuasi, hakuna kunini, hakuna kunini, ni utapewa hela. Kwamba kazi sina sasa hizi, unapewa hela. Ukianza kazi ukisha. Yes guys, so na hapo kwenye pesa niongezee tena pointi ya tatu, kuna pesa za mtoto na pesa za uzazi. Yes guys, hivi pia niviweke. Sitaweza kuelezea kimoja kwa moja deep ndani, lakini muelewe pia kwa hapa Ujerumani mtoto ni mali ya serikali. Kikawaida dunia nzima ndio hivyo sheria ilivyo, lakini nchi nyingi mfano kama Tanzania, hiyo sheria kwamba mtoto ni mali ya serikali au binadamu ni mali ya serikali, mtu mali ya serikali, haina nguvu sana, kwa sababu at the end of the day hawakuhudumii, hawaleti ugali nyumbani kwako. Lakini hapo Ujerumani au nchi nyingi za Ulaya, hata na Marekani pengine, sitaki kuongelea sana huko, naongelea Ujerumani, mtoto ni mali ya serikali kwa sababu serikali toka mtoto anapozaliwa tu, yani mtoto akishazaliwa unachukua cheti cha mtoto unakipeleka sehemu inayohusika, unajaza na mafomu fomu yao, unawapelekea mtoto. Kila mwisho wa mwezi anaanza kuingiziwa hela, unaanza kuingiziwa hela kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo utaamua mwenyewe, aidha utumie hizo hela kumnunulia vitu mtoto, au muamue kuisave hizo hela kwa ajili mtoto mwenyewe akifika miaka 18 unampa hela zake, unamkabidhi labda afungue biashara au afanyie chochote, utajua mwenyewe. Lakini kila mwisho wa mwezi mtoto anaingiziwa hela. Na kwa hapo Ujerumani kwa saizi imepanda ni kama 250, mfano kama 600,000 kila mwisho wa mwezi, 250 euro hivi, 600,000 sijui kama inafika, lakini hiyo ndio minimum au maximum, niweze nikasema minimum, okay, niseme minimum euro 250 kwa hapo Ujerumani, hela ya mtoto anayopewa inaitwa Kindergeld.
Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi ukiona mtu ana mtoto mmoja anapata euro 250. Akiwa na watoto wawili hela inaongezeka. Akiwa na watoto watatu hela inaongezeka. Na hiyo hela haihusiani na zile hela za kula anazopewa, hapana. Kwa hiyo kama familia yako wewe ni mke na mume amfanyi kazi, mnapewa hela serikali kwa ajili ya kula, umeona? Kwa ajili ya kula, sio tu kwa ajili ya wewe na mkeo au mmeo. Utapewa wewe baba mtu, mama mtu na watoto watatu, mtahesabiwa, mtapewa hela ya kula labda na serikali. Hapo hapo mtapewa pia hela za watoto, watoto wenu wote kama ni watatu, kama wanne, kama watano, kama sita, bado pia mtapewa hela hizo, hela za watoto. Kwa hiyo unaona sasa hapo kwamba hizo hela zinazomwagwa na serikali, na hiyo ni kwa watu wote. Moment anazaliwa. Na uzuri wa hizo kindergarten, hata kama akizaliwa tu pale ukachelewa kupeleka form, bado una muda mtoto yule atakifikia miaka 2 hata 3. Ukijaza tu mafomu tata tata vitu vyote vikahesabika kwamba uliamua tu mwenyewe kuchelewa kupeleka fomu, unapewa hela zote kuanzia mtoto alipozaliwa. Kama ni miaka 2 iliyopita, utakusanyiwa mahela yako, utatumiwa. Kama ni mwaka mmoja, kama ni miaka 5, uliamua tu ukae tu kimya, lakini document zote zipo, ukaenda ukapeleka hela zako zote, wanazikusanya wanakuingizia kwenye benki kwa mkupuo. Kwa hiyo hiyo ndio faida nyingine ya hapa Ulaya au Ujerumani guys. Yes. Kwa hiyo bado nipo kwenye mambo ya hela. Lakini hapo kwenye mambo ya hela, mzazi anapozaa, mzazi anapojifungua, kuna hela anapewa. Kwa sababu utakuwa tena uendi kazini kama mtu anafanya kazi. Lakini hata kama ulikuwa ufanyi kazi lakini umejifungua mtoto, pia kuna hela unapewa ambazo zina majina yake. Yaani kila kizaa atapewa hela, kwa hiyo hela ya kwake yeye mzazi, alafu atapewa pia hela ya mtoto. Atakuwa anapewa hela mtoto mpaka mtoto afikishe miaka 18. Yes guys, ndio hizi hela, na inategemea akifikisha miaka 18 pia kama mtoto bado yuko shule au chuo, bado ataendelea kupewa mpaka pale atakapomaliza, kama ni kwa miaka 21, miaka 22, miaka 23, inategemea na atasoma kitu gani. Yes guys. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya hela atakazopewa. Lakini kama haitoshi, kuna kipindi hii miaka miwili mitatu imepita ya corona zait. Corona ilivyokuwepo, wakati huo wakakuwa wanatuwekea hela, lakini ilikuwa sio mara moja, ilikuwa mara moja kwa mwaka. Mara moja au mara mbili kwa mwaka. Mara ya kwanza mara moja au mara mbili nafikiri. Kunaitwa corona bonus. Umeona, wakatupa, kuna kipindi walitupa corona bonus, walitupa hela ya kwa ajili ya watoto, alafu baadaye wakaja kutokea kwa sisi pia walezi kwa ajili kuhangaika na watoto, kwa sababu walikuwa waendi shule, wako majumbani kwa ajili ya corona. Kwa hiyo ule muda kutufidia kukaa na watoto kutusumbua nyumbani, wakatupa pia hela. Hebu niambie, hiyo Ulaya ni ya kawaida ndugu yangu? So it's more than just a name. Kwa hiyo hiyo ndio Ujerumani inafanya kitu na kitu kinaonekana. Hiyo nyingi, mtu ukiwa una mimba kuna sehemu unaenda, kuna sehemu kama Donam Vitae hapo Ujerumani, ukiwa na mimba unaenda wanakupa hela. Kuna hela nyingi sana, mfano kwenye mambo ya hela tu, mtu una shida hii unaenda huku utapewa hela, ukienda huku ukienda. Na mimi kichwa nishangaza wakati nina mimba nikiwa hospitali, mtu kabisa amekuja, mama huyo wa Donam Vitae akaja akawa anauliza, yani anatembea hospitali nzima kuuliza mtu gani mwenye shida unahitaji hela. Hebu niambie ndugu yangu. Yaani mtu kaja hospitali, sema mimi nilikuwa tayari hela nishachukua kule na kuishi, kuna Waafrika wenzangu walikuwa washaniambia bwana, ukiona mimba nenda kule utapewa hela. Kwa hiyo nikawa nimeshaenda, nimeshajielezea elezea, unajua una shida ndio kwenye hela si unatunga sababu yoyote, nina shida, ukachukua hela yangu. Ilikuwa kama milioni 1 kama 300,000 ya bure, yani unapewa from nowhere. Wakati nipo hospitali kujifungua pia akaja tena huyo mama, kwa sababu nilikuwa mji mwingine, nilijifungulia mji mwingine. Kwa hiyo akaja huyo mama anazunguka hospitali nzima kuuliza, "Hey, wewe ushachukua hii hela kutoka kwenye kampuni? Kama umeshachukua uchukui tena." Mimi kabla hata hajasema, mimi nikamwambia hapana, mimi nilishapewa na kampuni hiyo ila mji mwingine. Akamwambia ah, okay sawa. Kwa sababu inakuwa kwenye system, huwezi kuchukua sehemu mbili. Ya kwa hiyo yani hela Ujerumani, Ulaya huko ukiwa na shida hii na hii, yani hela zipo nyingi sana, naweza nikasema. Ukisimaanishi kwamba unaenda kwenye mti unachuma au nini, ah ah, no, simaanishi hivyo. Yani inatokana na sababu, si unaona kama nilikuwa na mimba, umeona ndo wanakupa kama hivyo, nauli wameshusha, umeona he, mtoto amejifungua wanatoa hela, umeona. So vitu kama hivyo, sio kwamba tu from nowhere, yani unachukua tu hela, hapana. Kunakuwa kuna sababu hii au ile au ile au ile. Yes guys, hii yote katika kurahisisha tu maisha ya watu wanaoishi hapa, kwa sababu yote hivi vinaenda kwenye tax. Anyway, hiyo nitaongea baadaye. So hapa nipo kwenye kuongea faida. Tuendelee pointi nyingine, na kama una swali sasa kwenye mambo ya hela utakomenti huko chini, huko chini utakomenti. Ambayo ni kubwa kubwa na muhimu sana, ambayo mimi ndio huwa inanitouch sana, bima ya afya au huduma za afya. My dear, watu wengine wanakuja Ulaya sio kwa sababu ya hela, sio kwa ajili ya kazi, Sio kwa ajili ya chochote kile, isipokuwa wengine wanakuja ukija watu wazima kabisa, watu wazima wazee, wengine wazee kabisa, wazee wazee kabisa wana fight. Unamkuta mzee mbibi au mbabu wa Nigeria amekuja huku, unaambia sasa, wewe ukishakuwa mzee hivyo uko tayari kuishi kwenye hizi mahospitali yao manini, wakati wengi tunataka tukiwa wazee ndio turudi majumbani, labda umejenga nyumba kako, umeenda unaenda kutulia na ndugu zako na nini. Anakwambia mwanangu, kilichonileta huku na uzee wangu huu ni bima ya afya, kutibiwa, matibabu. Kwa sababu ukiwa huku Ujerumani au Ulaya, my dear, chochote utakachoumwa, kwanza ukishakuwa umesajiliwa tu kama nilivyosema, umeshaingizwa kwenye system, yani wewe ugonjwa wowote utakaokuwa nao, narudia, ugonjwa wowote utakaokuwa nao utatibiwa kadri ya uwezo wao. Yani watu waangalia kwamba wewe ni mweusi, wewe ni mgeni, wewe umewahi kufanya kazi nchi, wewe hujawahi kufanya kazi, wewe una hela, wewe huna hela, ni utashughulikiwa. Yani utashughulikiwa yani mpaka basi, yani utashughulikiwa kadri inavyotakiwa, ndugu zangu. Na hiki ndio sababu kubwa sana, yani hata mimi mwenyewe inanigusa. Unajua nyumbani kwetu watu wanakufa sio kwa sababu labda hawana kazi, hawana nini, huduma za afya, mtu hela kulipa hana. Unaona, mtu pengine na ugonjwa mdogo tu, labda tu angetibiwa tu, angefanywa hivi, angefanywa hivi, lakini mtu hela hana. Umeona wangapi wanapewa misaada au misamaha na rais? Yani rais ndo atoe tamko, jamani, huyo mshughulikieni, msaidieni. Kuna kesi ngapi tumesikia wengine wanadhuriwa hospitali, hawatakiwi kuruhusiwa kwa sababu wana deni kubwa, wana bili kubwa. Umeona? Lakini huku yani haipo hiyo kitu my dear. Ndugu zangu, haipo. Na ndio sababu wenzetu wazee, unakuta mtu kizee kikongwe anahangaika kwamba mwanangu, uzee huu magonjwa mengi, ndio maana nimekuja huku nitibiwe. Unaona, kuna rafiki yangu mimi ni mtu mzima, nakwambia mimi siwezi kwenda nikisema ni utu uzima wangu, uzee wangu, nikakae nyumbani Afrika, nikakae Afrika na wajukuu zangu nilee, nashindwa kwa sababu kule mahuduma hamna, nikiumwa nikizidiwa. Lakini huku nitapewa kila kitu, nitahudumiwa. Ndugu zangu, sijui kama mnanielewa nyie. Kama hujawahi kuwa na mgonjwa au ndugu ambaye anaumwa ile serious ugonjwa ambao ni unajua ni gharama, yani nyinyi wenyewe hamwezi kumhudumia, huwezi ukaelewa. Lakini kama umeshawahi kuwa mgonjwa wa design hiyo, unasema yani natamani huyu mtu angekuwa huku jamani, angehudumiwa, angeshughulikiwa. Yani najua kama kupona huku tukupona hiyo ni mpango ya Mungu. Lakini naongelea huduma tu za kawaida kwamba mtu utapata. Sasa jambo kwamba utapona au utopona, uta make it au uto make it, hiyo ni mpango ya Mungu. Umeona? Lakini sisi huyo ndio reality. Hata base ni sio base, hata life expectancy yetu ya hapa Ujerumani na ya Afrika ni tofauti. Huku ni kubwa tofauti na Afrika. Lakini yote at the end of the day ni Mungu ndo anafanya mtu aishi muda mrefu au asiishi muda mrefu. Umeona? Na huku pia kuna watu wanakufa wakiwa wadogo au wachanga au vijana, umeona? Lakini kwenye huduma za afya ndugu zangu, huku ukishakuwa kwenye system, chochote kile utaumwa, chochote utakachoumwa ni utashughulikiwa. Yani utashughulikiwa. Wewe ndio kama nilivyosema, uwe umeshawahi kufanya kazi au hujawahi kufanya kazi hata dakika moja. Lakini huku kila mtu ana bima ya afya, kila mtu ana bima ya afya na anahudumiwa popote pale atakapoenda, atahudumiwa na atatibiwa kadri ya uwezo wao. Kama Mungu akifanya mambo yake mtu haja make it ni hiyo, lakini sio kwamba mtu wa fail labda kwa sababu hana hela kulipa. Na hiyo ndio sababu kubwa watu wengi wanakimbilia Ulaya, wengi sana wanakuambia mimi siwezi kwenda kuzeekea Afrika kwa sababu kule sitapata huduma za afya. Ndio hicho. Yaani hiyo ndio siri kubwa kama mlikuwa mjui. Wale mnafikiria tu ni kazi kazi, no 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 no, hapana. Kazi hata Afrika unaweza uka manage, watu wasi wana manage, wanajenga majumba, wanaishi, wana survive. Lakini kwa inapokuja swala la afya, utakumbwa na ugonjwa, yani hujui hata unaanzia wapi, unamalizia wapi. Lakini huku ndio hivyo guys. Yani hiko ndio kitu tunamshukuru Mungu. Yes guys. Sababu nyingine ambayo pia ni nzuri na yenyewe, elimu, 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 elimu. Yaani guys, elimu kama mnavyojua hapa Ulaya ni bure. Mimi binafsi nikikumbuka mama yangu alikuwa anahangaika na fight kwa ajili ya kunilipia tu private shule sekondari ambayo ilikuwa tena sio English medium ya kawaida tu kayumba. Alivyokuwa anahangaika mama yangu nikiangalia, yaani wazazi wetu ni wanahangaika, ni wanahangaika Afrika, ni wanapigana akulipie ada, akulipie shule, afanye hiki, lakini huku Ndugu zangu, usione mtu anapigana anatakaje huku ukaona tu oh, ukaona oh, kwa ajili tu ya kazi. Hapana guys, elimu huku ni bure. Ukiacha kindergarten, chekechea, kindergarten nini chekechea, he, chekechea iko hivi na yenyewe. Chekechea kwa watu ambao hawafanyi kazi ni bure, kama nilivyosema, wale watu ambao wanapewa hela na serikali ni bure, lakini kwa watu ambao wanafanya kazi na wanalipwa mishahara wanalipia. Na ubaya sasa wa Ujerumani, hapo ndo utaona ubaya au wanapata vipi hizo hela za kufanya mambo mengine yote. Aidha ni kwenye taxi kodi ambayo siko leo kuongelea, au kama hivi chekechea mtu analipa, yani kila mwanafunzi darasa moja, lakini kila mwanafunzi ana bei yake. Yani wewe unavo earn hela nyingi, wewe unaingiza hela nyingi labda kwenye biashara zako au kwenye mshahara wako, ndio chekechea mtoto unamlipia hela kubwa. Lakini mtu ambaye hana kazi hamlipii hata shilingi moja, ni bure kabisa. Na shule ni moja na huduma zote ni moja. Yes guys, unateseka. Yani mzazi Tanzania kitu cha kwanza anachofikiria ni ada. Lakini huku na hata Marekani, yani mtu yani mpaka anamaliza chuo Marekani ni anali deni hilo. Yani mtu anamaliza chuo Marekani au college, wenyewe wanaita college Marekani, yani mtu anachofikiria tu kwamba yani aanze kusave hela kwa ajili ya kwenda college. Yani huku kitu hiko hakuna. Hakuna ada huku ya kulipa ada hakuna. Yani wenzetu wana, yani huku wenzetu si nisemaji, wana maisha yani au waliozaliwa huku yani wana maisha very luxury. Mimi naweza kusema muda mwingine naangalia, afu nikimwona mtu anasema huyu mtu mbona hafanyi kitu hiki? Yani kama mimi ninge Mungu alikuwa nimebatika nimezaliwa huku, mbona nilikuwa yani ningekuwa na chance zote ya kufanya chochote, ya kuwa mtu yoyote. Lakini ndio hivyo, sikupata hiyo chance ya kuzaliwa huku. Nimekuja mkubwa tayari, kichwani una mambo mengi. Hata unajua ukiwa na mambo mengi, ukija huku ndio hiyo ubaya moja. Ukija huku mkubwa una mambo mengi, tayari una majukumu, una mambo mengi kichwani. Hata level ya kusoma yako haiwi sawa na mtu ambaye hana kitu kichwani, yuko fresh. Umeona, huwa amezaliwa huku na akishazaliwa huku anaona maisha ya kawaida. Kwa hiyo chukulia ule uzito kwa sababu hajui labda kama sisi wa Afrika struggle zilizopitia na wazazi wetu tulivyo fight, unaona. So hiyo ndio ilivyo ndugu yangu, huku elimu ni bure. Kitu kingine kikubwa ambacho nataka niongelee pia ambacho kinasaidia maisha au kinarahisisha maisha hapa Ulaya ni kitu gani? Bila shaka ni mikopo. Yaani huku mikopo ni kama maji vile. Yaani mikopo uhitaji hata kama kwa sasa hivi ndio kabisa. Sasa hivi uhitaji hata kwenda benki sijui ukapange foleni, hapana. Kila kitu ni nyumbani kwako umekaa, una bonyeza bonyeza tu ta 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 ta, unahitaji mkopo kiasi fulani ta ta ta, unaingiza dokumenti zako ta ta ta, unapewa mkopo. Na asilimia pengine 70 au 90 ya watu hapa Ulaya wanaishi kwa mikopo. Kivipi? Hivi? Kivipi watu wanaishi kwa mikopo? Huku ukitaka simu toleo jipya kabisa lilotoka, unaweza ukachukua tu kwa mkopo. Unaenda unajisajili tata, unachukua simu yako. Kama iPhone sijui ngapi imetoka, unaenda unasajili, tena sasa hivi wameanza huduma mpya. Unarudisha simu yako ya zamani, alafu unachukua mpya, alafu wanakupunguzia labda euro 100, labda 200,000 au 300,000. Unapunguzia, unachukua simu mpya. Lakini hiyo simu mpya unakuwa umechukua kwa mkopo. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi unakuwa unalipa. Na labda kama simu labda milioni 2, kila mwisho wa mwezi labda unaweza ukaambiwa ulipe euro 20,000. Sasa una hasara gani? Unachukua zako 20,000. Aya, labda unataka gari, labda umeona gari kali umeipenda, lakini una hela, hata kama hela unayo, wengi hawapendi kununua kwa cash. Hela hata kama unayo, umeona gari nzuri umeipenda, ukitaka nibadilishe gari yangu, unaenda unajisajili tu, sak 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 sak, unaingiza dokumenti zako. Okay, income yako solange inatosha, labda unafanya kazi au hufanyi kazi. Nitaelezea mambo ya wasiofanya kazi na wanaofanya kazi kwenye mambo ya mikopo. Lakini in short, ukitaka gari, ukitaka sijui simu, ukitaka gari, ukitaka sijui kompyuta, ukitaka sijui vitu gani, sijui yani nguo, yani mpaka nguo, mpaka vyakula, yani chochote kinachokitaka wewe kwenye website, kama kwenye website au hata kwenye maduka pia, ni unachukua kwa mikopo, unalipa kidogo kidogo. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi utaamua gari labda utalipa 100,000 kila mwisho wa mwezi, labda simu utalipa shilingi 10,000, labda sijui nini utalipa, unaandika tu kwa muda gani, labda nitalipa kwa miaka 3 au kwa mwaka mmoja, unajua, au miaka 2. Kama simu mara nyingi matoleo yake yanatoka kila miaka 2, kwa hiyo mtu anaweka miaka 2, kwa hiyo mpaka ule mwaka wa pili umeisha, simu mpya toleo jipya limetoka. Umeona? Kwa nalipa kidogo kidogo ambacho haiko stress, ni bei ya kawaida, na kwa maisha huku ukigawanya na kipato chako unachopata inakuwa unaweza kuafford. Watu ndio wanavyoishi huku.
Unaweza ukashangaa mtu ana gari kali, mtu ana simu kali, kila toleo analo, ukadhani yule mtu atakuwa na maisha mazuri Ulaya, atakuwa milionea, atakuwa bilionea. Hapana, uhitaji kuwa bilionea huku kuenda na wakati. Uhitaji kuwa bilionea. Mtu kuenda na wakati ni wewe tu mwenyewe unataka. Mfano kama mimi situmii iPhone. Sio mpenzi wa iPhone, natumia Samsung. Na hii Samsung yangu ni za zamani, toleo sijui Samsung Galaxy S Plus 10. Lakini napenda tu, mimi sio mtu yule wa kusema niende na wakati, kila kinachotoka ninunue, lakini sio kama haimaanishi kwamba siwezi. Kwa sababu hata nikitaka tu kukopa hiyo iPhone inaingia tu saizi, hata naweka information zangu nachukua iPhone. So kwa Ulaya sio big deal. Yaani mtu yeyote yule anaweza akawa na iPhone ya mpya kabisa imetoka, sio big deal. Umeona? Yes guys, kwa hiyo hivyo ndo mambo yanavyoenda. Chochote kile, sio iPhone, sio gari, sio nguo. Unaweza ukaingia kwenye website yote ya nguo ukaenda ukanunua kwa mikopo. Ununua kwa mkopo, labda utalipa ndani miezi mitatu, labda miezi mitano au mwaka, vyote unavyotaka wewe. Yaani huku mikopo sio kama Tanzania, yani mikopo masharti ya, lakini naelewa kwa sababu vipato vyenyewe vya Tanzania ni watu ambao tuna maisha yetu Tanzania tunaishi kwa unapata unakula, unapata unakula. Sio kama huku tayari yani kuna hela, sisi kila mtu anajua kama mtu aidha anafanya kazi au anapewa na serikali. Hamna tu mtu ambaye yupo tu hivi lea, hapana. Aidha au watu wa design hiyo, sio leo siku ya kuongelea, wapo lakini sio leo siku ya kuongelea. Kwa hiyo watu wote wapo kwenye system, ukiingiza data zako na wenyewe wanasoma, wanaona, wanakupa huo mkopo. Kwa hiyo ndio hivyo, kila kitu unapata kwa mkopo, chochote kile unachotaka. Na wale ambao wanafanya kazi wana kipato kizuri zaidi, mpaka nyumba pia unaweza pia ukakopa. Kwa hiyo sio big deal. Umeona, ni big deal lakini pia sio big deal kwa Ulaya, kwa maisha ya Ulaya sio big deal. Okay. Hivyo ndio vitu ambavyo vinafanya watu wapende Ulaya. Kwa hiyo si tu kazi, na hasa mtu ukiwa na kazi, ina maana hizi vyote nilivyovitaja kwako wewe inakuwa faida yake mara mbili. Kwa sababu kama mkopo, kama mtu hana kazi, labda mkopo wake anaweza akaambiwa wewe tutakupa mkopo labda mwisho labda 1000 mfano, lakini ila zaidi ya hiyo of course unaweza kupata. Lakini mtu ukiwa na kazi unapewa zaidi ya hiyo kutokana na kazi yako, unaingiza bei gani, matumizi yako kiasi gani, mpaka mwisho wa mwezi unapata bei gani. Kwa hiyo hizo ndio faida guys za kuwa Ulaya au za maisha ya Ulaya. Msione mtu anaishi Ulaya, mtu anafurahia akiwa Ulaya, mtu anaishi tu, yani hivyo kuna faida nyingi sana zaidi ya kazi. Na naona leo mmezitaja, leo nafikiri kuna watu ambao mlikuwa mjui, mtasema he, kumbe he, inakuwa maswali yote kommentini hapo chini, nitakuja pia nitawajibu guys. Yes. Kwa hiyo hizo ndio baadhi ya faida za kuwa Ulaya. Yes guys, mikopo ya kila aina utapata. Nimeshaongelea elimu, nimeshaongelea ambayo ni bure, nimesema kazi zinapatikana, nimesema kuna pesa za watoto, kuna pesa za uzazi, kuna pesa za kujikimu kimaisha, kuna pesa utalipiwa pia kulipia nyumba, kila kitu. Kuna bima ya afya ambayo ni bure, mtu utatibiwa ugonjwa wote utakaokuwa unaumwa, pesa za kuishi utapewa kila siku, pesa za kula. Ehe, mikopo ndo kama nimesema, unaweza kupewa mkopo wa gari, utakupa mkopo wa simu, sijui ukitaka nguo, ukitaka kununua sijui chochote utakacho kununua utajua mwenyewe. Na kikubwa zaidi kama nilivyosema, mpaka kama una kazi nzuri ndio unaweza kununua pia mpaka nyumba. Yes guys, kwa hiyo hizo ni baadhi faida za kuishi hapa Ulaya. Hizo ndio baadhi. Yes guys. So kama kuna kitu nimekisahau basi unaweza kucomment hapo chini, lakini hivyo nafikiri ndio vitu muhimu. Ukiacha maisha tu, ukiacha mazingira mazuri, ukiacha majengo, sikuwa leo naongelea majengo, sikuwa naongelea chochote kile, ila leo nilikuwa naongelea tu faida za jumla, vitu muhimu vile benefit vya kuweka mbele. Achana na mamolo, achana na manini, hivyo havikusaidii chochote, lakini maisha kwa ujumla, serikali ya hapa, ukishakuwa tu kwenye system utashughulikiwa kila kitu. Na hii sio tu kwa watu ambao wana documents za kuishi hapa, vibali, hapana. Hii hata pia kwa wakimbizi. Mkiwa mkimbizi, ukiwa umejiandikisha tu tayari, yani unaomba ukimbizi, right away wao kazi yao ni kuhakikisha wanatakiwa wakupe hela ya kula, hela ya kuvaa na nini, hela ya na bima ya afya, wakuhudumia ukiwa unaumwa na chochote kile. Yes guys, so hizo ni baadhi ya vitu vizuri muhimu sana vya nchi ya Ulaya. Naweza nikaongea mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Yaani naweza nikaongea bila kumaliza guys, faida na uzuri wa hii nchi.